Mbele yetu tunaye baba mkuu wa kanisa Askofu Alex Gehaz Malasusa pamoja na mwenyeji wake mchungaji Askofu Daktari Mark Fihavango katika huduma hii ya misioni ya uinjilisti katika jimbo la Chunya. Mwanzoni kabisa ningependa baba, kama mwenyeji wa dayosisi hii na jimbo hili, utuambie wazo hili lilizaliwa lini na kwa namna gani ulipata wazo hili, na utuambie imekuwaje wazo hili limepata nguvu kiasi cha kwamba mkuu wa kanisa amealikwa ama amekaribishwa katika kazi hii. Karibu sana.
Asante. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kazi ambayo imeendelea kufanyika katika eneo hili la jimbo la Chunya. Kimsingi wazo hili mara ya kwanza ilikuwa lifanyike mwaka jana, ambapo mimi nilikuwa niadhimishe miaka 30 ya kubarikiwa kuwa mchungaji. Lakini kwa sababu 2024 tulikuwa na matukio mengi, mojawapo ikiwa kuwa na sinodi na pia tukawa na kumuingiza kazini msaidizi wa askofu, nikawa nimeliacha. Kwa hiyo nikaona kwa mwaka huu nisitaje tena habari za Jubilee ya miaka 30 ya utumishi, bali tuzungumze kwamba ni tuwe na siku 10 za askofu na uinjilisti katika eneo hili. Na nilipomshirikisha mkuu wa kanisa akasema ninatamani sana kushiriki, ninatamani sana kushiriki uinjilisti.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana unakuta amekuja kwa ajili ya shughuli hii na ametoa muda wa kutosha kabisa. Unaona amepita mitaa 9 hapa, ndio mtaa wa 9 tangu ameingia.
Okay.
Kila mara ameweka jiwe la msingi.
Sawa sawa. Kwa hiyo kumbe hii ni njia ya Baba Askofu Dr. Mark Fihavango kusherehekea miaka 30 tangu amebarikiwa kuwa mchungaji. Mungu akubariki sana kwa wazo hili zuri. Na nikirudi kwa baba mkuu wa kanisa, ninajua kwamba una majukumu mengi ya kanisa lakini pia kitaifa. Ilikuwaje ukaona kwamba uahirishe majukumu mengine uje katika jukumu hili la misioni na uinjilisti? Najua kwamba una nafasi kubwa ya kufanya kazi katika maeneo mbalimbali. Nini kilikuvuta hasa kuja kutumika na sisi hapa? Na umeona nini kwa ujumla tangu umeingia mpaka unapofika mwisho wa huduma hii?
Ya kwanza ni mambo mawili. Moja ni jambo lenyewe uinjilisti, ambayo ndiyo kazi ambayo tumepewa na tunatakiwa kama wachungaji, kama viongozi kuendelea kufanya uinjilishaji na kuwakaribisha watu kwa Yesu. Kwa hiyo niliona ni wakati mzuri wa kutenga muda pia wa kuweza kuifanya kazi hii. Lakini jambo la pili ni kwamba kanisa letu la Kiinjili la Kilutheri Tanzania limeweka mkakati wa kuongeza au kuita watu kuambia habari za Yesu, na kwa njia hiyo kazi hii ya uinjilishaji ni swala muhimu katika utekelezaji wa mkakati. Kwa hiyo mkakati huu kwa kanisa zima Tanzania, KKKT nzima, na kama ulivyoona tumepita kilomita nyingi sana katika uinjilisti katika wilaya hii ya Chunya pamoja na Songwe, kilomita nyingi zilizopita, na tumekutana na watu wengi. Kwa hiyo ni matumaini yangu Mungu atakuwa amewagusa na wale ambao watapenda ama walikuwa wamekata tamaa hawaingii makanisani, tumeweza kuwakumbusha, lakini wale ambao pia ni mara ya kwanza wameipata neema hiyo, tuna hakika kanisa kwa njia hiyo litaendelea kukua. Unajua, kazi hii ya uinjilishaji tulidhani labda ni kazi iliyofanywa na wamisionari peke yao, lakini kumbe hata sisi tuna wajibu wa kuifanya kazi hiyo. Lakini pia katika kanisa la leo utakuta wengi sana wanaofanya kazi hii ni wale walio katika vikundi vya faragha au fellowship au vikundi vingine. Lakini sasa unapoliona kanisa linatoka, mimi napenda kumshukuru sana Baba Askofu Dr. George Mark Fihavango kwa wazo hili. Kule mashariki na pwani tunafanya uinjilisti kila mwaka, hasa katika maeneo yale ya pwani, lakini pia vijijini tulikuwa tukifanya hivyo. Kwa hiyo naweza nikasema hii ni tabia nzuri, na nataka kuwaambia wanadayosisi ya Kusini tumefanya kazi ya Mungu ile inayotakiwa. Kwa hiyo kila mwanadayosisi ya Kusini aone fahari anapoweza kuja katika uinjilisti au anaweza kutoa kwa ajili ya uinjilisti, kuwawezesha wengine waweze kwenda. Kwa hiyo nawapongeza sana kwa kazi hii. Asante sana.
Asante sana. Pengine swali lingine baba, kwa sababu umesema ni mpango wenu au ni kusudi lenu la kuwaleta watu kwa Yesu, pengine wajibu wa kila Mkristo mmoja mmoja ni upi hasa, na mnategemea kwamba Mkristo mmoja angalau alete watu wangapi na kwa kipindi gani?
Sisi tunataka tu tupate Watu zaidi ya milioni 1, lakini kwa nchi nzima.
Ndio.
Lakini tunasema endapo kila Mkristo atakuwa mwaminifu kushuhudia si chini ya watu wawili, tunaweza tukawa tumeifanya kazi na tukafikisha ule mpango tulioweka sisi.
Ndio.
Tunajua mipango hii tunafanya sisi, lakini Mungu mwenyewe ndo anaweza kuipa kibali.
Amina.
Lakini tungetamani kama wanadamu, kila mchungaji, kila msharika aweze kushuhudia angalau kwa watu wawili.
Ndio.
Natumia neno angalau, lakini ukiwa na neema ya kuwapata hata 50 ni jambo zuri sana, lakini angalau, kwa sababu sasa hivi kanisa letu tuna watu takriban milioni 9.
Ndio.
Kwa hiyo ikiwa kila mmoja akaifanya kazi hiyo, unaweza ukajua kwamba hema la Bwana litajaa, na ndiyo maombi yetu.
Ndio. Amen. Na mmepanga kufanya tathmini baada ya muda gani kuona kwamba
Ndio. Katika mpango mkakati wa hawa wataalam wana namna zao. Katikati ya mpango lazima wataangalia kwamba tunakwendaje. Je, tubadilishe mbinu au tufanye nini? Lakini mimi katika hili najua sio kubadilisha mbinu, itakuwa labda tuongeze. Unaweza ukakuta tunapokea watu wengi, kwa hiyo tuongeze. Lakini pia wachungaji sasa wana lazima wajipange na wao kwa ajili ya mafundisho. Mara nyingi tumekuwa wepesi sana katika kuhubiri siku za Jumapili, lakini kumbe sasa tunataka tuongeze zaidi kuwafundisha, kwa sababu tutapata watu wengi ambao watahitaji kuimarika katika imani. Kwa hiyo vitu kama hivyo vyote, kila diocese watakuwa na mipango mizuri na itafanya katika diocese hizi 28 ili kujua namna kuwaimarisha hao ambao wameongokea sasa Ukristo ili tuweze kwenda.
Amen.
Na nataka kusema kwamba Ukristo sio wetu peke yetu tulio Wakristo, sio wetu, na ni hatari sana kubinafsisha Ukristo. Ukristo tukishapata sisi tunatakiwa na sisi tuende tukawape na wenzetu. Kwa hiyo si jambo letu kwamba huu ni wa kwangu mwenyewe, lakini kila mtu, na ndio maana tunasema kila goti, si ndio?
Ndio.
Na kila ulimi utakiri. Kwa hiyo ni lazima tufikie hatua hiyo ya kanisa linakaza.
Sawa.
Kwa mfano serikali au viongozi wa serikali au maafisa wa afya wanapozungumzia juu ya kuangalia afya zetu, utunzaji wa watoto na kilimo bora, bado na sisi katika kanisa tunaweza tukatumia maagizo yale, namna gani neno la Mungu linatuambia. Sisi tunaambiwa miili yetu ni hekalu la Bwana. Je, tunawaambiaje watu katika hili? Lakini pia kuwa raia wema, tunawezaje kuwa raia wema katika nchi? Tunawezaje? Na tunawezaje pia kutokuwa wahalifu? Tunafanyaje juu ya kutokuwa wahalifu? Tunawafundisha vipi vijana wetu? Na ndio hayo ambayo tulikuwa tunakumbusha kwamba Mkristo unapokuwepo mahali popote, neno la Mungu linasema katika Injili, sisi ni chumvi, lakini pia sisi ni nuru.
Asante.
Kwa hiyo hayo ndiyo mustakabali mzima wa mambo ambayo tulikuwa tunazungumza, maelewano kwa jinsi hiyo. Asante sana.
Sawa, labda mwishoni kabisa, baba mkuu wa kanisa, kwanza nimeona kuna kampeni ya uchangishaji wa mabati kwa ajili ya kuwezeka makanisa. Ningeomba mwenyeji uweze kulizungumza hilo kwa ufupi sana. Lakini baba mkuu wa kanisa, kwa sababu wanakusikiliza wa KKKT, wa Luteri, lakini pia ambao sio Luteri, wa madhehebu yote na dini zote, tunaomba pia uwe na ujumbe wa mwisho kabisa kwa watu wote kama mkuu wa kanisa. Lakini labda tuanze na mwenyeji useme kwa habari ya hiyo kampeni yenu ya ujenzi wa makanisa hapa Chunya.
Sawa, katika uinjilisti ambao tumesema ni uinjilisti na askofu, tuliweka kwa njia ya watu kufika, ndio maana tuna timu iko huku, lakini pia tulisema mkazo wa safari hii haitakuwa kusaidia makanisa kuanza kujenga, bali katika uinjilisti tuliangalia kuna makanisa mangapi ambayo yamejengwa yanahitaji msaada wa mabati, ndio ambayo sasa tunaendelea na watu wameitikia, sio kutoka dayosisi hii tu, tumepokea michango mingi kutoka mashariki na pwani ambao wanachangia, na wengine walipoona tu taarifa kwenye vyombo hivi zimerushwa nao wameweza kuchangia. Kwa tukimaliza uinjilisti huu tutakaa chini na kutathmini kiasi cha fedha zilizoingia na kuona yale makanisa tutawezeka mangapi, ndio kazi itakayofanyika. Na bado tunaendelea kutoa wito, kazi haijaisha. Maana wengine wanauliza, kwa hiyo tukimaliza siku 10 ndio basi? Hapana, kwa sababu makanisa yapo, kuna mengine haya yanaendelea kujengwa. Kwa hiyo wale wanaowiwa na kusukumwa kushiriki wataendelea kusaidiana nasi kwa ajili ya kufanya kazi hii ya kuwezeka makanisa. Asante sana.
Amen.
Ya, na Umeniuliza kama nina wito wowote. Mimi ningesema katika hili sisi kama wana KKKT tumepata hayo maelekezo mazuri katika jambo ambalo tumelipanga sisi wenyewe katika mpango mkakati wa uinjilisti, lakini ambao nauona ni mpango wa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ninaamini katika dayosisi zetu 28 kila dayosisi itakuwa na namna ya utekelezaji wa mpango huo. Kwa mfano dayosisi ya Kusini tumesema tukio hili la uinjilisti katika wilaya hii ya Chunya au jimbo hili la Chunya ni sehemu ya utekelezaji wa mpango mkakati. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba dayosisi zingine 27 ikiwa ni pamoja na dayosisi inayoiongoza Mashariki na Pwani, na wao watakuwa na mpango wao pale nyumbani kwamba wanafanya nini ili kutekeleza mpango mkakati. Lakini swala letu ni moja, nia yetu ni moja, watu wamuone Yesu, watu wamsikie Yesu, watu wamfahamu vizuri Yesu.
Amen.
Mungu awabariki sana. Amina.
Asante sana baba, Mungu akubariki sana. Asante sana.
Amina, asante sana.
Asante sana.